Asante kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kama Itigi TV, lakini pia tunapatikana kama Itigi TV kwenye kebo ambazo zinapatikana mtaani. Ukiwa Itigi basi unaweza kutupata na kutuona huko tukipatikana katika kebo zetu za Itigi. Na hivyo nikukaribishe wewe ambaye umeendelea kufuatilia makala zetu zinazoendelea kuletwa katika Itigi TV. Nikukumbushe tu kwamba Omega Fashion wapo kwa ajili yako kukupendezesha, na wewe unaweza kufika na familia yako ukapata nguo, t-shirt kali, jeans, boxer, mikanda, nguo zote za watoto, za kike, za kiume zinapatikana hapo. Na unaweza ukaja ukapendeza kama kawaida. Na hivyo nikukaribishe tu, fika stendi ya zamani. Ukifika hapa ulizia Omega Fashion, basi utaweza kuona huduma zetu mbalimbali na unaweza kufurahia kabisa. Na leo tunamzungumzia mnyama huyu. Bila shaka unaweza kama umemfahamu, anaitwa fisi. Wengi wanafahamu kama mnyama ambaye anachekesha sana, wengine wanaona kama ni anasafisha tu pori kwa sababu anakula mizoga, lakini fisi ni aina ya mnyama ambaye yuko serious sana kwa mambo ambayo nitakwenda kukutajia hapa. Kwanza, wanajulikana kwa tabia za kipekee na nguvu za mifupa pamoja na meno yao kuwa magumu sana. Ndio maana wanakula sana mifupa. Watu wanakuambia kilicho kushinda wewe mpatie fisi. Ina maana fisi ndiye anamalizia ugumu wote. Fisi ni mnyama ambaye wanajulikana kwa ngozi yao yenye madoadoa na umbo lake lenye nguvu. Ni wanyama wa kijamii na wanaishi katika makundi makubwa makubwa. Hawatembei peke yake. Yaani unakuta mara nyingi wanatembea kimakundi makundi. Fisi wa shingo ndefu, hii ni aina ya fisi inayokalia maeneo ya nusu jangwa. Ni nadra kuliko fisi wa shingo fupi na ina muonekano tofauti na fisi wengine wote. Hawa wana manyoya marefu zaidi kuliko hawa wenye shingo fupi, na pia shingo zao zinakuwa zimeungana na mgongo yani. Aina nyingine ya fisi ni fisi mweusi, ambaye huyu ni aina ndogo kabisa ambao wanapatikana kwa uchache zaidi. Fisi hawa wana shingo fupi zaidi, na sifa yao nyingine ni kwamba hawa huwa hawahangaiki sana na mizoga. Mara nyingi huwa wanawinda wadudu wadogo wadogo na kujipatia chakula. Na fisi hawa ni wachache sana na kuonekana kwake ni nadra sana. Tabia za hawa wanyama ni nyingi sana, lakini baadhi ya tabia zake ni kwamba huwa anatumia sauti yake kwenye mawasiliano. Nadhani kuna sauti huwa mnaisikia mara nyingi na watu wengi wanaifahamu. Fisi anakuwa kama anacheka hivi. Lakini hiki si kicheko ndugu yangu. Yaani ni kama kuunguruma, yani kutishia wanyama wengine. Lakini pia hutumia kicheko hiki ambacho sisi tunakiona ni kicheko, hukitumia kwa ajili ya kupambana mara nyingi anapokuwa katika hali ambayo ni tatanishi. Na pia katika sifa nyingine ni kwamba fisi wanakula mabaki ya wanyama. Kama tunavyofahamu, wanyama waliokufa fisi yeye ndio chakula chake. Lakini pia ni wanyama wanaoweza kuwinda. Sio kwamba wanakula tu mizoga peke yake, lakini pia fisi anaweza kuwinda. Lakini hupendelea zaidi wanyama ambao tayari washawindwa, yani wale ambao ni mabaki, na wana uwezo wa kuvunja mifupa migumu ambayo imeachwa na wanyama wengine ambao wameshawinda tayari. Na hii inawafanya kuwa na nafasi muhimu katika mzunguko wa wanyama, maana wao husafisha mabaki ambayo yamebaki kwa wanyama wengine. Na tabia nyingine ambayo wanao fisi ni kwamba wanaishi katika maeneo ya wazi kama savana, nusu jangwa na misitu yenye joto. Wao ni wanyama wenye uwezo wa kustahimili hali ya hewa kali na kutafuta chakula kwa ushirikiano na familia zao. Hawa wanaishi mazingira yoyote ambayo ni magumu. Ina maana kwamba wanaweza wakasurvive hata maeneo yenye hali kali, yani ikimaanisha hali ngumu za hewa. Katika sifa nyingine ni kwamba fisi dume halina jukumu kubwa katika kulea watoto kama wanyama wengine. Yaani fisi jike yeye ndiye huzaa na pia ndiye huhangaika na kulea watoto ambao wamezaliwa. Lakini dume yeye hana muda. Yaani akishamaliza basi ndo basi tena. Hafuatilii tena cha watoto wala kulinda wala kufanya kitu kingine chochote kama wanyama wengine. Na sifa nyingine ya mwisho ni kwamba fisi ni wanyama wenye akili sana ya juu. Wengi huwa wanawadharau sana fisi kwa sababu tumewazoea kuwasoma kwenye hadithi mbalimbali, lakini fisi ni wanyama wenye akili ya juu na wana uwezo wa kujifunza, kupanga mikakati ya windo na kudumisha uhusiano wa kijamii na wanyama wenzao.
Na hivyo wana kumbukumbu nzuri sana ya chakula ambacho wamekipata. Ina maana kwamba kama alikuta mzoga sehemu fulani, anaweza akajua tena muda fulani anaweza kaja kurudia na kuula tena, na hivyo ni kumbukumbu nzuri ambayo wanyama wengine hawana, lakini fisi yeye huwa ana alama hiyo ya kujua namna ya kuweza kudili na mawindo yake ambayo ni mizoga. Na sifa nyingine ni kwamba fisi wanaweza kuishi kwa muda mrefu zaidi. Wanaweza kuishi kuanzia miaka 12 mpaka 15 porini. Na baadhi ya fisi waliohifadhini wanaweza kuishi zaidi ya miaka 20 katika makundi tofauti tofauti. Hawa ni wanyama ambao wanaweza kuishi muda mrefu wakiwa porini. Wanyama hawa wana uwezo wa kujificha pia. Ingawa fisi wanajulikana kwa kelele zao zile za kucheka, lakini wanajua kujificha na kutumia mbinu za kimkakati katika maisha yao, namna kujilinda wakiwa porini. Ni hayo tu ambayo nilikuwa nimekuletea kuhusiana na mnyama fisi. Nadhani umeweza kufahamu mambo kadha wa kadha. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Itigi TV, na mimi ni Evidence Ndayanse.